Ulikuwa ni mchezo mgumu sana, mchezo wenye ushindani, mchezo ulikuwa ni mgumu sana, ni kiasi kwamba tumepambana mpaka dakika ya mwisho mpaka kupata matokeo haya. Wachezaji pamoja na benchi ya ufundi ilikuwa ni kumaliza mchezo ndani ya dakika 90 bila kuruhusu goli kutoka kwa wapinzani wetu.
Licha ya kushinda mchezo lakini umechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo. Zawadi hii wewe umeipokea?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, sikutarajia kama hichi kitu kitaweza kutokea katika mechi hii ya leo. Nimetumia nguvu zangu zote kuweza kuipambania timu yangu.
Sasa mmejikatia tiketi ya kuelekea hatua ya nusu fainali. Bila shaka ameshamfahamu mpinzani wenu. Tutarajie nusu fainali ya namna gani kwa upande wenu?
Kwa upande wetu pamoja na benchi ya ufundi tumejiandaa kuikabili nusu fainali katika kati ya wapinzani wetu New Generation, nadhani ndio tutakuwa nao. Sisi tutajiandaa vizuri ili kuweza kuwini nusu fainali pia na nusu fainali. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la heri, pia msituchoke, mzidi kujitolea na kujitoa katika pesa, uwepo wenu katika mechi mpaka tunafarijika sana.